Jamaa anaamua kusomea sheria akiwa gerezani na anakuwa mwanasheria akiwa humo humo gerezani na kuwasaidia wafungwa wenzake ambao wamefungwa bila hatia kutoka kifungoni, huku nia yake ikiwa ni yeye kutoka pia gerezani kwa sababu alifungwa bila ya kosa lolote, hivyo hawezi kuzeekea humo humo na kufariki gerezani. Hii ni moja kati ya series zilizoteka mioyo ya watu wengi mno kutokana na simulizi kamili ya huu mzigo kuvutia sana. Mi naitwa @Akadir. Ni azima ya sikio lako kwa dakika kadhaa tu nikupe simulizi ya hii series. 50 Cent ndo kahusika katika kutengeneza huu mzigo, na katika hii series pia ameigiza kama mfungwa katili sana. Mhusika mkuu anaitwa Aaron Wallace. Awali alikuwa ni mtu mwenye maisha yake mazuri tu, mke, mtoto, biashara, lakini ghafla mambo yanabadilika baada ya jamaa kuzushiwa kesi ya madawa ya kulevya na marafiki zake kuamua kumsaliti kabisa jamaa. Hivyo kesi inasukwa na kusukika kikweli kweli, na maamuzi ya mahakama inaamuru Aaron ahukumie kifungo cha maisha gerezani. Basi maisha mapya gerezani yanaanza kwa Wallace. Haikuwa rahisi, hayakuwa ya furaha, sababu kwanza hajatenda uhalifu wowote, pili yupo mbali na familia yake, hata mama yake hakuwahi kuja gerezani kumjulia hali, na kubwa zaidi ni pale jamaa alipoletewa karatasi za talaka na mke wake akitaka waachane, na si tu kuachana, bali mke wake anaanzisha penzi jipya na rafiki kipenzi wa Aaron tangia utotoni anayeitwa Darius. Baada ya miaka zaidi ya 9, Aaron Wallace anafanikiwa kupata leseni halali ya kuwa mwanasheria, na hapo sasa rasmi anaanza kazi ya kusaidia wafungwa wenziwe. Sasa swali, je, Aaron Wallace atafanikiwa kuisimamia kesi yake na kutoka gerezani? Je, ni kina nani hawa ambao wamesuka mpango wa yeye kusingiziwa hii kesi? Na je, ni kwa sababu gani? Ili kupata majibu yote hayo, njoo ujipatie hii series ofisini kwetu. Tunapatikana Zanzibar Mtoni Branch. Sisi ni movies_store01.